Alikuwepo jamaa mmoja anaitwa Mike Steven, alikuwa yeye na mwenzake walikuwa ni wanajeshi wa huko katika jeshi la Marekani, kitengo cha udunguaji, yani snipers, wale jamaa ambao wanalenga katika masafa marefu. Sasa kuna siku walipewa mission ya kwenda kumuua gaidi mmoja katika jangwa moja huko North Africa. Wakiwa katika maandalizi, walishtukiwa na wavamizi wa huyo gaidi. Kwa hiyo mission ikafeli na wakaamua kurudi kuelekea katika kijiji kimoja ambacho haikuwa mbali sana na hilo eneo katika hilo jangwa. Walipokuwa wanarudi, walikutana na kibao kilichoandikwa maandishi yanayosomeka kwamba eneo hili lina mabomu. Washikaji wakajua labda ni masiara, wakaona he, itakuwa ni utani tu. Kabla hata ya dakika moja, partner wa Mike alikanyaga bomu na mguu wake ukakatika. Sekunde chache Mike naye akakanyaga bomu, lakini aligundua mapema, hivyo akuinua mguu wake ili kuepusha mlipuko wa bomu ambalo alikuwa amelikanyaga. Kama ambavyo unafahamu kwamba kama ikitokea umekanyaga bomu, kwa wale wataalamu wa mambo ya kijeshi utafahamu tu kwamba hapa nimekanyaga kiazi. Ina maana nikinyanyua tu moja kwa moja ni lazima hili bomu litalipuka na mimi nitapoteza maisha. Basi karibu sana, mimi naitwa Jimmy Godfrey. Leo wacha tuitizame hii moja kati ya movie za kibabe sana kwa wale wenzangu wanaopenda movie ambazo zimeektiwa sehemu moja. Hii ni kiboko yao. Hii ni Bongo Star Media. Mimi naitwa Jimmy Godfrey. Leo ngoja nikupeleke katika hii movie, nikupe uhondo ambao ukiitizama hii filamu utaupata katika hiyo filamu. Haya sasa, Mike yeye na mwenzake Tom wote wapo katika situation mbaya sana, hasa Tom ambaye alivuja damu nyingi sana kiasi kwamba uvumilivu ukamshinda baada ya mguu wake kukatika na damu nyingi zikawa zinavuja. Akapoteza matumaini, akiwaza nyuma nyumbani na familia, kuna watu wanamtegemea, atafanyaje? Afe kifo cha aina gani? Basi mwamba akaamua kujipiga risasi na akafariki. Anabaki Mike peke yake katika hilo jangwa bila kampani yoyote ile. Kwa hiyo jambo aliloliona ni la msingi ni kutumia radio call yake kuwasiliana na uongozi wake, lakini too bad ni kwamba betri ambazo zilikuwa zinahitajika zitumike zilisha chaji na spare zipo katika mwili wa Tom ambaye tayari yupo mbali na ameshaamua kuchukua maamuzi ya kujiua. Sasa Mike anawaza na kuwazua, lakini anakumbuka kuwa simu yake ya mkononi ana uwezo wa kuichaji kwa kutumia mwanga wa jua, yani solar panel, yani ni simu ambayo ina mfumo wa sola. Kweli mwamba alifanikiwa na akaichaji simu ikapata moto, ikabidi apige simu kwa wakuu zake kuwapa taarifa kwamba yeye na mwenzake wamekutwa na hali mbaya katika hilo jangwa. Mahali walipo ni kitambo na mahali walipo hawawezi kutoka. Kumbuka mwamba amelikanyaga bomu, kwa hiyo akinyanyua mguu tu analipuka. Lakini bad news ni kwamba anaambiwa kwamba Mwaisa, naomba uvumilie huko masaa takribani 52 kwa sababu hali ya hewa ni mbaya na helikopta haiwezi kukatisha katika eneo hilo la jangwa. Kwa hiyo tunakuomba ukae katika eneo hilo kwa masaa 52. We ni kimbembe, sio poa. Hata we nikikuuliza leo kwamba unaweza ukavumilia ukakaa masaa 52 katika eneo moja, na imani itakuwa ni swala kubwa sana kwako na hautaweza kuvumilia. Lakini kwa sababu wanaume tumeumbiwa mateso, mwamba akaona sio kesi, potelea pwete, nitakaa hapa mpaka nipate msaada. Mwamba alijitahidi akavumilia, japo alikutana na changamoto mbalimbali ikiwemo kuishiwa maji katika kichupa chake na kuvamiwa na mbwa mwitu mara mbili nyakati za usiku, bila kusahau kimbunga kikali ambacho kilisababisha vitu vyake vyote vya muhimu kuondoka, ikiwepo simu kusogea mbali na alipo yeye. Basi ilipofika asubuhi ya siku ya pili, mwamba alipigiwa simu na uongozi wake na kuambiwa kwamba ebana, kikosi cha uokoaji kitachelewa, hivyo tunaomba usubirie ndani ya masaa 17. Kudadeki, yani masaa 52, uyaongeze masaa 17 mengine, mwamba avumilie. Hii ni bonge moja la movie. Mwamba alitamani hata kujiua au alitamani kunyanyua mguu ili bomu lilipuke. Hizi ni filamu kwa wale wapenzi wa filamu ambazo zinaigiziwa katika sehemu moja kama vile The Wall, ambapo katika filamu ya The Wall yupo ndani John Cena. Kuna filamu ya Gold pia ni ya moto na yenyewe.
Imeigiziwa katika sehemu moja na filamu ya Nowhere. Lakini pia kwa wapenzi wa filamu ambao wanapenda sana kutizama filamu kama hizi, basi na imani hapa Bongo Star Media pekee ndo sehemu ambayo mimi nitakuwa na kusimulia, nitakuwa na kuchambulia filamu mbalimbali kama hizi ambazo na imani zitakuwa zinakukosha sana. Filamu hii inaitwa Mine. Ni filamu ambayo imebezi katika war ama vita pamoja na thriller, filamu ambayo iliongozwa na mwongozaji mashuhuri sana anaitwa Fabio Guglione pamoja na Fabio Resinaro. Hawa jamani ndugu na watu ambao wamefanya vizuri sana katika uigizaji wa hii filamu, ambapo pia waandishi pia wametokea katika familia moja. Mwandishi wa kwanza ni Fabio Guglione ambaye pia alifanya katika nafasi ya udirekta, ambaye pia ndiye mwandishi yeye pamoja na ndugu yake Fabio Resinaro. Producer alikuwa ni Sam Safran. Studio ambayo imehusika katika kutengeneza hii filamu ni Roxbury Picture, Sun Film na Salfan Film. Ni filamu ambayo ina dakika takribani dakika 106, yani saa moja na dakika kadhaa hivi. Release date ilikuwa ni tarehe 7 mwaka 2017 katika nchi ya Marekani. Filamu inafahamika kama Mine mwaka 2016. Ukisearch hivyo ndivyo ambavyo unaweza kuipata. Kwa wale ambao wanapenda filamu zaidi, ngoja nitafanya utaratibu, nitawawekea linki, mtakuwa mnazipata hizo filamu. Tukizifanyia uchambuzi, nitakuwa nawawekea linki, alafu mnaenda kudownload moja kwa moja katika Telegram account. Basi mimi niseme nashukuru sana kwa muda wako leo, umechagua Bongo Star Media kufanya uchambuzi nasi na umepata uchambuzi kuhusiana na filamu ya Mine iliyotoka mwaka 2017 rasmi. Ni filamu ambayo ni ya moto sana, lakini ni filamu iliyotangazwa tangu mwaka 2016 lakini ikatolewa rasmi mwaka 2017. Basi mimi nakupenda sana, niseme siku njema iwe nawe. Tukutane tena hapo kesho. Hii inaitwa Bongo Star Media.